أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana katika darsa yetu ya tafsiri ya Surat Maryam tulikomea katika aya ya 13 ya Surat Maryam, ambayo kwa hakika ikitaja baadhi ya sifa za Nabii Yahya alayhi salam. Tumeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya dua ya Zakaria na kuwa akampokelea dua yake na kumwahidi kumpa mtoto, tumeona kuwa akishampatia mtoto. Mwenyezi Mungu sasa anazungumza na Yahya ambaye ni mtoto wa Zakaria, anampa maelekezo, anamwambia ya Yahya, ewe Yahya, khudhil kitaba biquwa, chukua kitabu kwa nguvu. Na hili ni moja katika mambo ya muhimu sana tuliyoyazungumza katika darasa yetu ya jana. Tukasema nguvu ni nishati ambayo anaweza kuitumia mtu kulifanya jambo liwe, kulisukuma jambo liwe, au kulizuia jambo lisiwe. Na maana ya chukua kitabu kwa nguvu, maanake tumia nishati hiyo kuyafanya mambo yanayotakiwa yawe katika kitabu iko yawe, na yale ambayo hayatakiwi kuwa yawe yazuie. Tumia nishati hiyo, ndiyo kuwa yenyewe. Na tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtaki tu Nabii Yahya peke yake ndio achukue kitabu ambacho ni Taurati kwa nguvu, akishike kwa nguvu. Kwa mujibu wa aya za Qur'ani tumeona kwamba Banu Israil walitakiwa vile vile wakishike kitabu, wakichukue kwa nguvu. Khudhu ma atainakum biquwa, chukueni yale tulokupeni kwa nguvu, yashikeni kwa nguvu. Na tukaona vile vile katika aya nyingine, na mfano wake ni ile aya inayosema udkhulu fi silmi kafa, kwamba ingieni katika sheria zote, zishikeni, msiachie. Afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa minkum illa khizyun fil hayati dunya, kwamba msiamini baadhi na mkaacha mengine.
Na tukaona kuhusu manasara, Mungu akasema katika Qur'an, alladhina, wale ambao humilu taurata thumma lam yahmiluha, waliobebeshwa Torati kisha hawakuibeba. Kwa hivyo la msingi tulisema katika darsa yetu ya jana kwamba makusudio ya kuwa nishati hiyo ni kuitumia katika kusimamia yale ulioagizwa na Mungu au kujizuia na kuzuia yale yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Na tukasema nguvu sio lazima iwe ni mabavu. Nguvu inaweza kuwa ni ya mabavu, inaweza kuwa ni ya ilmu, inaweza ikawa ni ya kisiasa kwa maana ya kuwa na ushawishi, inaweza ikawa ni ya kiuchumi. Chochote kinachoweza kusukuma jambo liwe au kuzuia jambo ambalo halifai lisiwe. Tumeambiwa tutumie hapo kwa ajili ya kusimamisha yale Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Haya ndiyo mambo ya msingi ambayo tuliyazungumza katika darasa yetu ya jana. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yahya, khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya. Kisha anatoa taarifa kwamba tukampa utume au tukampa hekima sabiyan, kijana mdogo ambaye bado hajawa baligh, kwa maana ya kwamba imma alipewa hikma akiwa ni kijana mdogo au alipewa utume akiwa ni kijana mdogo. Na mara nyingi ndani ya Qur'ani utaona panakuja neno alkitabu walhikma, inatofautisha baina ya Qur'ani na hikma, au kitabu cha Mungu kama Taurati, Injili na hikma. Ndio tukasema wengi katika ulamai wamesema hikma ni namna ya kutumia ilmu na maarifa uliokuwa nayo. Na wakasema wengine inawezekana kabisa mtu maarifa yake yakawa ni madogo, lakini hikma yake ni kubwa. Na mwingine anaweza kuwa na maarifa na ilmu kubwa, lakini hikma yake ni ndogo. Kwa hivyo ilmu bila hikma mara nyingi huharibu. Ndio yale marehemu shekhe wetu Sheikh Abdullah Nasir akisema kwamba sio kila kitu husemwa wakati wote, mahali popote na kwa yoyote. Inawezekana ikawa ni haki, lakini haiwezi kusemwa pale. Inawezekana ikawa ni haki, lakini yule hafai kuambiwa. Inawezekana ikawa ni haki, lakini wakati ule si wakati wa kuisema. Kwa hivyo hikma ni kujua useme vipi, umwambie nani na umwambie kwa namna gani. Sasa Qur'ani ina ilmu, vitabu vya Mungu vina ilmu, lakini namna ya kuifikisha ni daraja nyingine, hiyo huitwa kuwa ni hikma. Kwa hivyo ushujaa kwamba bwana mimi bwana siwezi kunyamaza, haki lazima niiseme, lakini pia na hikma si inatakiwa, busara pia si inatakiwa. Inawezekana hasa kuisema nkuharibu zaidi. Na katika riwaya inasemekana katika hikma za Yahya alayhi salam, pamepokelewa katika hadithi za Ahlul Bait alayhi salam, hadithi inayosema hivi: an Abil Hasani Ar-Ridha alayhi salam annahu kana sabiyan, huyu Yahya alikuwa ni kijana mdogo bado hajabaleghe. Faqala lahu sibiyanu, vijana wenzake wakamwambia, halumma nal'abu, haya twende tukacheze bwana. Faqala, akasema awwa, yani ni ishara ya kushtuka kwamba nikacheze mimi. Wallahi ma lillabi khuliqna. Imam Ridha anasema, akasema wallahi sisi hatujaumbwa kwa ajili ya kucheza, akiwa ni kijana mdogo. Fa anzala Allahu ta'ala wa atainahu alhukma sabiya. Kwa hivyo katika hikma alizopewa ni kwamba hakuwa hata anafikiria kwa namna wanavyofikiria watoto wenzake. Alikuwa akifikiria mbali zaidi, akifikiria majukumu aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akisema wa hananan min ladunna, na huruma kutoka kwetu. Maana yake ni kwamba wa atainahu hananan min ladunna, na tukampa huruma, upole kutoka kwetu. Kwa hiyo alikuwa ni mpole. Hii ni sifa nyingine. Na katika maana za rehma ni hanan, yani katika maana ya rehma ni huruma na upole. Kwa hivyo kama Qur'ani imetaja katika surati Maryam, imetaja neno Arrahmani au rehma mara 20, basi vile vile imetaja maneno mengine yenye kuashiria rehma kama hivi ili neno hanan. Kwa hivyo kuwa na huruma na upole ni katika maana za nini? Za rehma. Kwa hivyo kwa lugha nyingine alikuwa na rehma. Kisha Mungu anasema wazakatan, na tukampa vile vile nini? Utakaso, maana yake usafi. Na usafi hapa inakusudiwa hakuwa mchafu wa vitendo, hakuwa asi. Lakini ukilitizama hili neno zakatan ndio lile lile tulolizoea la zaka, na ukilitizama ndani ya Qur'ani ndio hilo hilo na ndivyo linavyotamkwa. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu neno zaka lina maana ya usafi, utohara, utakaso, ndio maana ya kilugha. Lakini lina maana nyingine, yazku zakatan lina maana vile vile ya anumuu, kukua. Kwa hiyo neno zakati lina maana mbili za kilugha, kukua lakini na kutakasika kwa kitu. Zaka katika sheria ni kile kiwango maalum kinachotolewa ima cha mazao au mifugo au chengine, kama vile sisi katika madhhabi yetu, maanake katika dhahabu au fedha. Kwa hiyo ni kiasi cha mali kinachotolea kilichotajwa katika sheria, zaka. Hiyo ni istilahi ya kisheria, lakini haina maana kwamba hii istilahi ya kisheria haibebi maana ya asli ya neno zaka. Kwa hiyo kisheria zaka si kile kiwango cha mali unachokitoa, na katika lugha zaka si utakaso na kukua kwa kitu. Lakini hii maana ya kisheria ya kiistilahi inabeba vile vile chini ya uvungu wake asli ya maana ya zakati katika lugha. Kwa maana nyingine ni kwamba anayetoa zaka huwa kwanza ameitakasa mali yake, lakini pili ameitia chachu ikue. Kwa hiyo kumbe zaka inachangia mali ya mtu kukua zaidi. Ukitoa wewe unajua umepunguza, sio? Lakini kumbe kutoa kwako umetia mbolea ili ikue zaidi. Ndio maana pakasema likulli shay'in zakat, kila kitu kina zaka yake. Wa zakatul ilmi nashru, na zaka ya ilmu ni kuieneza, kufundisha. Haya, mtu anapofundisha anapata nini? Kwanza ilmu yake inakuwa zaidi. Yaani unapotoa ilmu, ilmu inakuwa zaidi. Kwa hiyo sio mujarradi tu kwamba umeitoa, lakini inakuwa zaidi. Na unapotoa ilmu inakuwa madhubuti, inakuwa safi zaidi, kwa sababu unafanya bahthi, yani unafanya study mbalimbali, unakwenda kutafuta hili na lile, na huo ndio utakaso wa ilmu, kwamba ilmu iliyotakasika ni ile safi ambayo ina research, ina study mbalimbali, na hauwezi kuwa unaitoa ilmu bila kuwa unatafuta ukweli. Maanake unajiandaa kufundisha, unajiandaa kuzungumza mbele ya watu. Kwa hivyo ile elimu inatakata. Sio kama tunaelewana hapo? Kwa hivyo ilmu inakuwa kwa kutolewa. Na katika maneno ya Imam Ali alipokuwa akifanya mukarana baina ya mali na ilmu, alisema katika sifa za ilmu ni kwamba kila inapotaka, unapotoa, basi inazidi. Ndio utaona kwamba mtu ambaye hatoi ilmu yake inapungua. Kwa mfano Sheikh Nasir hajafundisha siku nyingi, kuna vitu kasahau.
Kuna vitu havijui tena. Ndio tabia ya elimu hiyo, unasahau. Lakini anaendelea kufundisha kila siku, elimu yake inakuwa na anazidi kuhifadhi vile ambavyo anavifundisha zaidi. Ndio maana yake. Sasa kwa hivyo tunaposema kwamba mtu atoe zaka, asiamini kwamba kutoa zaka basi anapunguza, bali anaongeza. Tatizo la mwanadamu ni kwamba haoni namna gani Mungu anamuongezea, pale ndio anakuwa na tatizo. Lakini Mungu anamtengenezea asbabu, sababu. Zile sababu zinampelekea yeye apate zaidi. Ndio utaona watu wengine kila anapotoa zaidi na yeye anapata zaidi. Lakini hili pia linahitaji imani na linapima imani ya mtu. Kwa hivyo wazakatan, na utakaso, usafi. Kwa alikuwa ni kijana msafi, hana mambo ya ovyo ovyo. Lakini Mungu anasema vile vile, mbali na kuwa alikuwa msafi, wakana takia, na alikuwa akiepuka maovu, mcha Mungu. Lakini vile vile wabarran biwalidayhi, na akiwatii wazazi wake wawili. Ambapo katika riwaya tutaona kwamba wazazi wawili unatakiwa uwatii wakiwa hai na hata kama wamekufa. Mtu anaweza kusema lakini mimi wa kwangu washaondoka. Hapana, unawatii hata wakiwa wamekufa, kwa kufanya mambo ambayo wanayapenda, wanayataka kwako, lakini vile vile kwa kuwaombea. Kwa hiyo anayewatii wazazi wake waliokufa ni yule anayeshikilia yale mambo ambayo anajua fika yanawaridhisha wazazi wawili, anayashikilia kisawasawa. Huyo atakuwa ndani ya taa ya wazazi wawili hata kama wamekufa. Sasa katika sifa za Nabii Yahya alayhi salam, alikuwa akiwaheshimu na kuwatii wazazi wawili. Walam yakun jabbaran asiya, na hakuwa mwenye kibri kwa yoyote, na kwa wazazi wake wawili na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiyan, mwenye kuasi. Sasa mwenye kuasi wazazi, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu hakuwa katika hali hiyo. Kisha Mungu anasema wasalamun alayhi yauma wulid, na amani iwe juu yake. Anayesema nani? Ni Mungu. Yauma wulid, siku alipozaliwa. Wa yauma yamutu, na siku alipokufa. Wa yauma yub'athu hayya, na siku atakapofufuliwa hai. Hizi siku tatu. Sasa kabla hatujaenda mbele, Sheikh Makarim Shirazi amejaribu kuzikusanya hizi sifa zikawa 10 za Nabii Yahya. Ya kwanza anasema wa atainahu alhukma sabiya, tumempa hikma akiwa kijana mdogo. Hii ni sifa ya kwanza. La pili, wa hananan min ladunna, tukampatia upole na huruma. Kwa hiyo alikuwa na hikma. Namba mbili ni mpole mwenye huruma. Namba tatu, wa zakatan, alikuwa safi, mtu aliyojitakasa, hafanyi machafu. Wakana taqiya, lakini alikuwa mcha Mungu, maanake akifanya mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu. Hilo ni la nne. Wa barran biwalidayhi, na alikuwa akitii wazee wake wawili. Walam yakun jabbaran, na hakuwa na kibri. Walam yakun asiyan, na hakuwa mwenye kuasi amri ya wazazi, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha la 8 na 9 na 10 anasema hivi, wasalamun alayhi, ni ile amani ilikwepo katika siku tatu zile, siku alipozaliwa, siku alipokufa na siku atakapofufuliwa. Zilisifika kwamba ni siku za amani kwake. Na tumeelewana katika hilo. Nimependa katika suala hili la kutii wazazi wawili tutizame baadhi ya riwaya katika moja ya tafsiri, At-Tafsiru Al-Mu'in, inayozungumza Baadhi ya riwaya zinazohusu suala zima la utii kwa wazazi wawili, kwa sababu tukirudi katika aya 30 na ya Suratu Maryam limerudiwa vile vile kwa Nabii Isa, lakini kule limesema wabarran biwalidati, kwamba Nabii Isa vile vile alikuwa na sifa ya kumtii mama yake, kwa sababu yeye hana baba, sio? Huyu alikuwa na sifa ya kuwatii wazazi wake wawili. Na sisi Qur'ani imetueleza katika aya ambayo tunaifahamu sote katika surati Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi, Mungu anasema na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Wazazi wawili wanaitwa alwalidani. Alwalid ni baba, alwalidatu ni mama. Lakini alwalidani ukitizama kilugha ni kama vile mababa wawili, lakini kilugha inaitwa uslubu taglib, taglibu jinsu adhukuri ala alinafi. Kwa hiyo ukisema walidani unakusudia baba na mama. Mungu anasema katika surati Luqmani, na tumemuhusia mwanadamu au tumemwamrisha mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Na moja katika sababu za kwa nini uwafanyie wazazi wako wema, Mungu alipokuja katika sababu ametaja sababu ya mama tu, ya baba haijatajwa. Akasema hivi, hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, mama yake huyu mwanadamu amembeba akiwa juu ya udhaifu, akiwa dhaifu juu ya udhaifu. Yani mwanamke anapobeba ujauzito anakuwa dhaifu, sio dhaifu tu kwamba ni mja mzito, ana kiumbe, hawezi kukimbia, hawezi kufanya mambo kwa haraka, lakini dhaifu hata kibiolojia, damu inapungua, sijui madini ya chuma yanapungua, sijui kitu fulani kinapungua. Yeye ni kwenda kliniki kila mara aambiwe tumia kitu fulani cha ziada ili kuongeza ile nguvu, kwa sababu anapata udhaifu. Na anayemfanya kuwa dhaifu nani? Ni mimi na wewe tuliobebwa katika tumbo, ndio tunafanya mama awe dhaifu. Lakini haitoshi tu, hata akitoka tumboni huyu mwanadamu anaenda kumnyonya mama. Maanake tunasema unyonyaji si kitu kizuri, eh? Lakini unyonyaji wa mtoto kwa mama anamtia udhaifu zaidi. Kwa hivyo Mungu ametaja sababu ya mama tu, hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, kisha akasema wafisaluhu fi amaini, na kumnyonyesha kwake mpaka akaacha kunyonya miaka miwili. Na pengine kuna wengine miaka miwili bado anang'ang'ania tu. Bali mshairi wa Kiarabu anasema kwamba nafsi ya mwanadamu ni kama mtoto anayenyonya, ukimwachia ataendelea tu, atatoka shule kule na begi lake aliweke pembeni aende kunyonya. Ndio maana wengi katika sisi hatujaacha kunyonya, tumeachishwa kunyonya. Na wengine ilibidi mpaka mbinu zitumike, itapakwa shubiri kwenye titi, sijapakwa pilipili, sijui mama atampeleka sijui kwa bibi yake, huyu mtoto amezidi kunyonya sana, mleteni kwetu, eh? Ili tu aachishwe. Mama akilala inabidi aliache titi wazi, kwa sababu jamaa akiamka analikumbatia, anaendelea, hata kama mama amelala, yeye anaendelea shughuli zake. Sasa wengi katika sisi tumeachishwa tena kwa vurugu, tulirusha mateke sana, ndio ikafikia mahala tukazoea. Wengine ilibidi tupewe vinyonyo ili angalau tujenge taswira ya kuendelea kunyonya. Sasa Mungu anasema miaka miwili mtu ananyonya, mwingine kazidisha. Sasa Mungu anasema wafiswaluhu fi amain anishkur li waliwalidayka ilayya almasir, basi nishukuru mimi na wazazi wako wawili, kwangu ndio marejeo. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mungu, sawa, na wazazi wawili. Haya sasa, mzazi wako ndio huyo, sio mu'min, ni kafiri. Ile taa na heshima kwa mzazi inapotea kwa sababu ni kafiri, kwa sababu ni lahidi? Hapana. Mungu anasema wa injahadaka, akifanya mzazi mmoja wawili, popote atakapokuwa, jitihada zozote zile, ala antushrika bima laysa laka bihi ilmun, kwamba akufanye wewe unishirikishe mimi Mwenyezi Mungu na kitu au jambo ambalo huna ilmu nalo, fala tutihuma, katika hilo usiwatii, lakini wasahibuhuma fi dunya, suhubiana nao, ishi nao duniani kwa wema. Kwa hiyo hapotezi wema, hapotezi kutiiwa, hapotezi kusikilizwa mzazi eti kwa sababu si Muislamu. Ile nafasi ya kusikilizwa na kumtii na kumfanyia wema na kuishi naye, bado amri inabaki pale pale, unatakiwa ulifanye hilo. Ndio katika riwaya pametajwa, miongoni mwa riwaya zilizokuwa katika Biharul Anwar, Mtume amesema hivi: Sayyidul abrari yawma alqiyamati, bora wa wacha Mungu siku ya Kiyama ni nani? Ana medali kabisa, huu bwana ndio bora wa wacha Mungu. Mtume anasema rajulun barra walidayhi ba'da mautihima, ni mtu aliyewatii wazazi wake wawili, aliyewaheshimu baada ya kufa kwao. Ndio yale tuliyosema kwamba wamekufa, lakini bado unatakiwa wafanyie ihsani na wema, kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume kwa wale rafiki zake na Bibi Khadija, anawafanyia ihsani, anawapelekea zawadi, anawapelekea kichinjo. Kisa nini? Bibi Khadija alipokuwa haya akifanya hayo. Sasa wewe unajua wazazi wako wakipenda nini, walikuwa wanataka uweje wewe. Kuna mambo mzazi anayapenda kwako, pengine hukuyafanya alipokuwa hai, hukuwa alipokuwa mridhishe kwa kuyafanya. Waheshimu wale watu ambao walikuwa wanaheshimiana na mzazi wako. Ni katika kujenga mapenzi kwa mzazi, kumfurahisha mzazi hata kama hayupo. Lakini pia ukiweza kufanya sadaqatun jariya, fanya kwamba hii sadaka ni kwa ajili ya wazazi wangu, hiki kisima ni kwa ajili ya wazazi wangu. Sio lazima vitu vikubwa. Ukiamua kununua juzuu 50, juzuu moja shilingi ngapi jamaa? 500, Sheikh. Juzuu moja ya Qur'ani ni 500. Tena 500 umekwenda kununua sio bei ya jumla. Haya, nunua juzuu 50 alafu zipeleke madrasa kwa nia ya kwamba juzuu zile thawabu iwafikie wazazi. Ni katika kuheshimu wazazi wawili. Lakini wengi katika sisi tunakumbuka nafasi ya wazazi baada ya kupoteza wazazi. Yaani tukishawapoteza, mlikuwa mkigombana na mzazi wako, lakini kuna mambo sasa akiondoka utajua maana ya mzazi. Yaani mzazi akishaondoka utajua kwamba hakuwa mbaya kwako. Na hasa unapokuwa na wewe na watoto, alafu wale watoto wanakupeleka mbio, ndio utajua kwamba wazazi wana kazi gani kwa watoto. Sasa hiyo ni hadithi katika Bihar. Katika Kanzul Ummal, moja katika vitabu vya wenzetu, ndio ile hadithi tunayoijua, aljannatu tahta aqdamil ummahati, kwamba pepo iko chini ya nyayo za wakina mama, kwa maana ya kwamba inama, utii wazazi, umtii mama yako uipate pepo. Lakini katika hadithi vile vile katika Al-Bihar inasema yuqalu lilaiq, ataambiwa yule asiyeheshimu wazazi siku ya Kiyama, i'mal ma shi'ta, fanya lolote unalotaka, fa inni la aghfiru laka, lakini mimi Mwenyezi Mungu sikusamehe. Yani fanya utakalofanya, lakini madhari ulidharau wazazi, hukuwaheshimu, walinung'unika, mimi sitokusamehe kwa hilo. Yani Mwenyezi Mungu anataka tujenge uhusiano mzuri na wazazi, sio? Je, Mungu anapata nini? Anajua kwamba kwa kujenga uhusiano mzuri na wazazi ndio kujenga maisha ya mwanadamu, ndio kuijenga jamii. Yani sasa hivi tatizo letu sisi ni kwamba uhusiano baina ya mzazi hasa mama na mtoto, dunia inatutenganisha kila siku. Dunia ikimtoa mama nyumbani, ikampa shughuli mama, ikamfanya mama awe bize, akawa mama sio yule mlezi, inamtenga mwanadamu na mtu muhimu sana anayetengeneza utu na ubinadamu. Kwa hivyo mama leo hii hata akiwa mfanyakazi, kile kipindi anachopewa Cha uzazi na kunyonyesha ni kipindi kifupi sana, ni kipindi kifupi. Maana yake ni kwamba lazima aondoke, amuache mtoto wake, pengine baada ya miezi kadhaa, alafu yule mtoto akabidhiwe mtu mwingine ambaye hana uzazi wala hana tajriba ya uzazi. Tunawaheshimu mabinti wa kazi, wanatusaidia sana, lakini tumewapa zaidi ya wanavyostahili kupewa, sio? Akishakabidhiwa yule, maana yake ni kwamba tumepunguza sehemu ya mapenzi baina ya mama na mtoto. Tumewahi kuzungumza siku moja hapa, suala si kunyonyesha tu. Katika kunyonyesha kuna relationship inajengwa kisaikolojia, yaani kuna uhusiano mkubwa sana unaojengwa baina ya mama na mtoto katika kunyonyeshwa. Ndio hapa mkaambiwa juzi kwamba hata yule ndugu wa kunyonya lazima katika masharti awe amenyonya direct, mubashara, moja kwa moja katika titi, sio amekamuliwa akawekewa kwenye chombo alafu akapewa. Wewe unadhani kwa nini? Kwa hivyo akinyonya idadi ile ya mara 15 kila mara ni akashiba, lakini alikamuliwa, kakosa sharti, sio? Kwa sababu katika kunyonya moja kwa moja kunajenga uhusiano baina ya mama na mtoto. Kuna maana sana kisaikolojia. Ndio tukasema wakati fulani hapa, hivi mama huwa anamnyonyesha mtoto peke yake au huwa anamnyonyesha kisha akampapasa kichwa? Humnyonyesha akamtoa matongotongo, akamfutafuta. Yale si mambo madogo. Mtoto anayeona huruma kwa yoyote yule anavutika naye, hata kama ni mtoto ambaye ni mdogo, hawezi kusema, hawezi kuzungumza. Utaona ukimpapasa kichwa chake. Ndio maana Mtume akasema yoyote yule atakayepapasa kichwa cha yatima atalipwa kwa kadri ya idadi ya nywele alizozipapasa. Sasa unadhani kupapasa ni jambo dogo? Ni kuonyesha ile hanan, huruma na upole na mapenzi, na inaleta athari sana kwa sasa. Sisemi kwa mtu anayefanya kwa mumewe au anafanya kwa mke wake, nadhani halina maana, na nyewe wenyewe mnajua lina maana, sio? Sasa ukimfanyia mtoto vile, mama anapofanya, kila anapomnyonyesha, tumeona kina mama hivyo, ukinyonyesha anakuwa bize na mtoto, amtoe matongotongo, afanye hiyo, ampanguse kichwa, amfute mdomo, afanye. Sasa leo hii amepewa kipindi cha miezi 6 tu, kisha anaambiwa sasa rudi kazini. Anahakikisha anamnyonyesha haraka asubuhi, ili akirudi mbio mbio akamnyonyesha, sio? Na siku hizi kuna vyombo vya kukamua maziwa kwenye matiti yao, akishakamua yanawekwa, kisha baadaye anapewa. Ahlan wa sahlan, ni vizuri kuliko kupewa ya ng'ombe, kupewa ya mnyama mwingine, sio? Lakini ule uhusiano umepungua. Sasa hivi mitandao ni mingi, tumeona mtoto mara nyingine katika mitandao anapewa khiari baina ya kumkimbilia binti wa kazi na mama yake, anakwenda mbio kwa binti wa kazi kwa sababu ya ile hanan, namna ambavyo yule yuko naye muda wote, anayempapasa kichwa chake muda wote, anayemtunza muda wote ni yule. Sasa kwa nini asivutike naye? Kwa hiyo dunia imetupunguzia uhusiano baina ya mtoto na mama kiasi kwamba sasa yule mama hata ukiwa mtu mzima zile hisia zimepungua kwa mama yako, na ndiko tunapopelekwa. Itafikia wakati kwamba hakuna hata haja ya kunyonyesha. Kuna wengine hawataki hata kunyonyesha tu, anasema anaona matiti yake ili akae vizuri, aendelee kuwa msichana tu, asinyonyeshe. Kwa hivyo hanyonyeshi si kwa sababu ana dharura, anataka usichana tu, aendelee kuwa msichana. Na watu wamekwenda zaidi ya hapo. Katika nchi za wenzetu baadhi, tena za Waislamu, na wauliza baadhi ya watu wazima, kwani una watoto wangapi? Anasema wawili. Oh, na watatu. Kaambia kwa nini? Anasema wake zetu siku hizi hawapendi kuzaa sana. Anaona nikishachoka mimi mume wangu ataenda kuoa mwingine, nataka niendelee kuwa kijana. Haya, wale wakina mama waliokuwa wakizaa watoto 12, 13 zamani, mbona walikuwa wanapendeza tu, bado wanavutia tu. Sisi tuna kasoro nyingine, sio hiyo. Maanake ule uso tu unavyotengenezwa kila siku, unavyokandwa kama unga wa ngano, lazima ulegee tu. Kila siku lazima ukande kwa rangi hii, kwa rangi hii, au uvute huku apeleke kwa mtaalamu huyu. Wataalamu wengine ni wanaume wana muscles, akaukamue uso, kwa nini usichoke?
Mara moja tu namuona akifika miaka 30 na 40 tayari uso umelegea, mishipa haishiki tena. Kwa hiyo kuna maeneo mengine tunakosea sisi, sio huku. Kwa hiyo dunia inapotupeleka inaweka ukuta baina ya sisi na watoto. Katika riwaya vile vile ni muhimu sana tujifunze haya. Katika riwaya vile vile katika kitabu cha At-Targhibu wat-Tarhibu kinasema hivi: man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi, anayependa aongezewe umri, an yumadda lahu fi umrihi. Kuna amali ambazo mwanadamu akizifanya anaongezewa umri. Kwa hiyo anayependa kuwa aongezewe katika umri wake, wayazdada fi rizqihi, na azidi katika riziki yake, falyubirra walidayhi, basi na awatii wazazi wake wawili, awaheshimu wazazi wake wawili. Katika vitu ambavyo vimetajwa vile vile, silatur rahim, kuunga udugu kunaongeza umri. Ndio ile yamhullahu ma yashau wa yuthbitu, kwamba mja wangu huyu tumekupa kadha kwa sababu ya amali kadha. Na kama tulivyoona mara nyingi, ya sadaqatu tadfa'ul bala, na sadaka unapoitoa pia inakuepusha na balaa. Kwa hivyo kuna balaa uliandikiwa, lakini ukatoa sadaka, Mungu akakuepushia. Kuna umri ulioandikiwa, lakini ukaonyesha taa kwa wazazi, Mungu akakuongezea. Ukaunga udugu, Mungu akakuongezea. Yaani mahali pa kuanzia ndugu zangu sio kutafuta marafiki wa Facebook, sijui wa TikTok, sijui wa kina nani, wakati ambapo marafiki wa nyumbani wataki. Mahali pa kuanzia ni wapi? Ni nyumbani, ni ndugu, ni jamaa. Kuna watu wamedhuriwa na ndugu. Ukitaka kuwatafuta hakuna haja ya kuwatafuta kwa tochi, sio? Unajua fulani kawafanyia ndugu kadha, wamemfanyia hivi, fulani kawafanyia ndugu, ndugu wamemfanyia hivi, lakini bado haiondoshi nafasi yako ya kufanyia ndugu ihsani. Yaani haikufanyi uwe na kibali kwamba sasa sisaidii ndugu tena, si wataki. Wasipokumbuka ukiwa hai, watakumbuka ukifa. Wasipokumbuka baada ya kufa kwako, basi akhera. Hata akhera inatosha, sio? Lakini kuna watu ambao wamesaidia sana watu tunawaita watu baki, yani watu wa pembeni, lakini ndugu hawajasaidia. Ni katika mambo ambayo hayafai. Mwingine alipooa mke mwingine alisahau ndugu, sahau ndugu kabisa. Kufanya ihsani kwa mkeo na kwa ndugu za mkeo na kwa wakwe zako ni jambo zuri, lakini kila kitu kina aulawiyati, kina vipawa mbele. Hatutokuelewa ukiacha ndugu zako ukakimbilia ndugu za mwenzako. Qur'ani inasema al-aqrabuna aula bilma'rufi, watu wa karibu wanastahiki zaidi kufanyiwa wema. Sio kwamba wengine hawatakiwi, lakini anza huku. Na msemo wa kizungu unasema hivyo hivyo kwamba wema, ihsani, misaada huanzia nyumbani. Sisi hatujafikia daraja ile ya Bibi Fatima maalumu ile aljaru thumma ad-dar, ilikuwa ni marhala nyingine ile ya maasumina, sio? Anasema jirani kisha nyumbani. Lakini tumetakiwa sisi hata katika, tumesema katika kufanya wema kuna israfu vile vile, na hadithi zimesema hivyo. Kwa hivyo usifanye israfu katika wema. Na israfu katika wema ni kufanya ukatoa kila kitu usibakiwe na chochote, lakini ni kufanya mambo yanayokiuka sheria katika utoaji. Hiyo ni israfu katika wema. Kwa hivyo hadithi inasema namna hiyo katika kitabu tulichokitaja. Lakini vile vile hadithi inasema ridha Allah, ridha alwalid, kuridhika kwa Mungu kunatokana na kuridhika kwa baba. Baba yako anaridhika. Unajua wengi katika sisi pia hatujui haki za baba. Siku hizi kuna siku ya mama, sijui siku ya mwanamke, sijui siku ya baba. Nilikuwa natamani sana kwamba mimbari za Waislamu hizi siku hizi ambazo tumeziweka kimataifa mpaka tumefilisi kalenda, angalau zile siku mimbari zetu katika aljumaa zetu ziwe zinazungumzia siku hizo, lakini kwa mtazamo wa Kiislamu. Hivi unajua nafasi ya baba wewe?
Hadithi inasema mali yako ni mali ya babako. Ile mali yako ni ya babako. Unajua babako anaweza kukuozesha, yeye akaamua ndio anayekuozesha, ana mamlaka hayo, sio? Na babu ana haki ya babako, yani ana haki zaidi ya baba yako, yule babu yako upande wa baba. Sisi hatujui haya. Na baba mwenye tabia sampuli anaonekana huyu dingi noma, ana mambo ya kikoloni. Lakini mtoto hakui kwa mzazi, anaendelea kulelewa. Na hatusemi kwamba tunataka kumkumbatia tu, lakini wewe mtoto ukidhani umekuwa, siku ya kukufika, utagundua kwamba hata kama una mvi unahitajia kukaa na mzazi pia. Sio lazima akupe nguvu ya pesa au chochote, ile tu kwamba ni mzazi anaweza kukupa pole akahisi maumivu yako, huwa ni faraja kubwa. Kwa hiyo sisi bado tunadeka na hatumalizi kulea. Na Uislamu ndivyo ulivyokuwa, kwamba wewe ukiwa na binti yako umemuozesha, akaenda kule akaachika, anakwenda wapi? Si anarudi kwako? Uislamu unasema kwamba wewe mtu mzima ondoka hapa. Sio Kiislamu, bado wewe ni walii wake. Na tabia yetu ni kwamba mtoto akiachika, unasema sasa huyu ni mke mkuu, akiolewa anaweza kuamua mwenyewe. Ni kweli ana mamlaka ya kuamua ndoa inayofuata, sio? Lakini kuheshimu wazazi ni jambo la msingi, bado akawapa mamlaka yale. Hilo ni moja. Lakini walii wake ni nani? Ni baba bado. Tabani akiondoka baba, wilaya inahamia kwa nani? Kwa kaka. Sasa wangapi katika sisi, hata katika nyumba zetu tunapokuwa tumejenga, tunaamini kwamba bado hapa ni kwa kina fulani, kwa sababu utamaduni wetu ni kwamba binti akiolewa kwao ni huko, eh? Yaani akiolewa kwao ni huko. Hata akija kunaambia vikao vya hapa havikuhusu, wewe umeolewa huko. Ni kweli kaolewa huko, lakini bado mwanao, sio? Na ndio maana hata ukifa atakurithi bado. Kule kaolewa atarithi kwa mumewe, lakini wewe bado yule ni binti yako. Kwa hivyo nyumba zetu sisi kama Waislamu, katika kujenga jamii yetu Kiislamu, tuhakikishe kwamba kuna nafasi ya mabinti wakiachika warudi nyumbani. Ni muhimu sana. Na nasema hili kwa sababu kuna mabinti wameachika, walipofika nyumbani wakabisha hodi, wakaambia wewe tayari mtu mzima, wakaenda kuyatafuta maisha wenyewe, nikawa mbalaa kubwa. Akishakuwa ni yuko huru namna ile, kila mmoja anajipitia. Kesho wanasema ni binti yangu, lakini kesho wanakuletea wajukuu ambao hawana baba anayejulikana. Kwa hiyo si heshima kwako, mpokee tena nyumbani. Ndio ana watoto wake, lakini wa kwako. Nadhani tumeelewana hilo. Na kaka anapaswa ajue hilo, kwa sababu ukienda kwa Wapare, ile nyumba ya mzazi ni nyumba ya mtoto wa mwisho wa kiume. Ndivyo Wapare walivyokuwa, sio? Kwamba yule mtoto wa kiume wa mwisho katika ile nyumba ya wazazi ndio kwake. Maana yake ni kwamba wazazi wakiondoka, nyie wengine wote ni wageni. Mtoto wa mwisho wa kiume ndio mwenye nyumba. Pengine lengo lilikuwa ni kumsaidia yule dhaifu, sio? Kwamba asije akapokonywa huyu mdogo bwana. Lakini ndio sheria ilivyokuwa. Haya, yule dada yake aliyoachika kule akibisha hodi, aambiwa hapana, hapakuhusu hapa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tukivaa Uislamu tuyavae yote. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa, nguvu zetu zote ziwe katika kuyasimamisha haya, sio kwenda kinyume na haya. Katika hadithi muhimu sana tuisikilize. Hadithi inasema thalathu lam yaj'alillahu azza wa jalla li ahadihim fihinna rukhsa, mambo matatu Mwenyezi Mungu hajaweka ruhusa kwa yoyote yule kwamba akitaka kuyafanya eti atafute ruhusa kwa mwingine. Mambo matatu haya yafanye bila ruhusa. Usitafute Mungu amesemaje, nani amesemaje. Haya matatu haya hayahitaji kusemwa kwa kutolewa ushahidi. La kwanza anasema adaul amanati ila albirri walfajir, kurudisha amana kwa mtu ambaye ni mu'min mcha Mungu au muovu kafiri. Madhali ni amana, lazima urejeshe. Usingojee hata kuuliza shekhe, kwani akiwa mkafiri inakuwaje bwana? Akiwa amana.
Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amana alizopewa, manake yeye alikuwa mbenki, amana alizopewa na makafiri wa Kikureishi, hata walipoamua wanataka kumuua, anakimbilia Yathrib, Madina, alizirejesha. Sisi sio Mayahudi kwamba laisa alaina fil ummiyin sabil, kwamba ummiyina ni nani? Ni wale ambao hawana kitabu, yani sio Mayahudi wala si Manasara. Hata ukimdhulumu sawa tu. Uislamu hauamini hivyo kwamba amana irejeshe, hakuna haja ya hoja. Mwenye amana yake si Muislamu, si Muislamu, lakini ni amana yake apewe. Hilo ni la kwanza. La pili, walwafau bilahdi lilbirri walfajir, kutekeleza ahadi. Madhali umeitoa, tekeleza, hata kama uliompa ahadi yule sio Muislamu, ni mlahidi, ni mkanushaji, tekeleza ile ahadi. Lakini la mwisho, wa birrul walidaini barraini kana au fajiraini, na kuwaheshimu na kuwatii wazazi wawili sawa sawa, wakiwa ni wema wenyewe au waovu. Yani una mzazi waliyadhu billah ni mlevi, anapoteza sifa ya kuwa mzazi wako? Bado ni mzazi wako, bado ana heshima na wewe. Nataka niwapeni kisa, maneno yake yana kinyaa kidogo, lakini tuyaseme kwa ajili ya kufundisha. Na ni kisa cha kweli katika mji mmoja katika nchi yetu, sitaki kuutaja, kwamba kijana mmoja aliinukia akaanza kutafuta pesa, lakini hakuwa tajiri hivyo, ila alikuwa anaona wenzake waliokuwa pamoja baba zao matajiri, wale wenzake waliokuwa pamoja baba zao matajiri, wana uwezo. Akamuelekea babake, anamwambia hivi, baba, wewe wenzako walipokuwa wakitafuta pesa wewe ulikuwa wapi? Unaona maneno namna hiyo. Na yule baba hakuwa haba, ndio nikasema maneno yana kinyaa kidogo. Akamwambia, wakati ambapo wenzangu walikuwa wakitafuta, mimi nilikuwa nashughulika na mama yako kuzaa. Ndio majibu alompa. Sasa lakini unaweza kutajara kusema namna hiyo, kumwambia baba yako kwamba wewe ulikuwa wapi? Yani unamwambia baba yako wewe mzembe, wenzako wana nyumba, wewe huna. Tuko namna hiyo. Na sisi wengine, acha lile Mungu alolisema kwamba usigune tu, tushafanya zaidi ya kuguna. Lakini ukishakuwa mzazi alafu ukawa na kijana wako au binti yako anakupeleka mbio, unaweza ukakumbuka yale ambayo kuna sisi katika madrasa mara nyingine tunakuwa na sheria zetu hauza. Kijana kafanya hivi, huyu afukuzwe. Kijana kafanya hivi, tumuonye. Lakini kila ukikaa unakumbuka ulipokuwa wewe, zamu yako ulikuwa ukifanya nini, vitu vingapi ulivifanya, kutoroka nyumbani, kukimbia shule, mpaka inafikia mahala kwa shule zetu za zamani, acha hizi za kuja kuchukuliwa na gari nyumbani, zile zetu zile ambapo unaondoka mwenyewe nyumbani kwa hiari yako urudi mwenyewe. Wengi tulikuwa hatufiki. Ukiondoka hata kama hauna saa unanyemelea, unajua time za kurudi, kiasi kwamba wale watu wa rika letu na kwenda juu, ukimuuliza wewe kuwahi kutoroka shule nani, utakuta hakuna ambaye hakuwahi kutoroka. Haya, leo una mtoto anafanya nini na yeye? Ndio riwaya inasema hivi, yoyote yule ambaye atatii wazazi wake sawa sawa, atatiiwa na nani? Na watoto wake. Yaani maisha haya duniani ni kuwekeza, utake usitake, ima uwekeze vibaya, uwekeze vizuri. Na tabia zinaakisi, zina mwangwi, tunasema mara nyingi. Ukiwekeza kibaya kitarudi kibaya. Ukitukana mbwa utasikia sauti inarudi mbwa, ndio mwangwi wenyewe, maanake lazima ikurudie wewe. Sasa nadhani kuna hadithi ya mwisho hapa ya Imam Sadiq vile vile inasema hivi, wa an la, katika maneno ya mwisho haya, wa an la tukallifahuma an yasalaka shay'an mimma yahtajani ilayhi wa in kana mustaghniyaini. Umesikia maneno hayo?
Maneno ya imamu yanasema hivi: usingoje mpaka wazazi wako wakuombe kitu, hata kama wakiwa wana uwezo wamejitosheleza. Yaani kuna mtu anangojea mpaka wamwambie shida, hakuna, kimekwisha. Mwanangu bwana, nilikuwa nina shida mimi 20,000. Wewe huna mipango mpaka ile shida isifikie mahali ikaelezwa. Kwa hivyo maneno ya hadithi hii yanasema kwamba wewe ishi katika hali ya wahi. Wahi kwa maana ile ya kilugha, pata ishara za kwamba mzee huyu anahitajia, mzee huyu anahitajia afya. Siku hizi haupati hasara yote kumuingiza mzazi wako kwenye bima ya afya pia. Muingize katika kundi lile, una watoto wako na mkeo na mzazi, muingize, sio akatibiwe, kwa sababu ni wajibu wako kumlea, na wala hutoweza kumlea kama alivyokulea. Awe jeuri kiasi gani, awe ni mjilevi, lakini alikulea akakutunza ukafikia hapo. Na alikuwa yuko tayari kupigana, kugombana, kutukanana mara nyingine kwa sababu ya nani? Mwanangu, usinipigie mwanangu. Alafu leo hiyo unamuona hana maana. Kwa hivyo usingojee aombe, jaribu kuwahi. Mmoja katika maimamu alikuwa akisema, kama sikosei, ilikuwa ni Imam Zainul Abidin, sina uhakika, kwamba yeye anasema katika chakula akila na mzazi wake, alikuwa kila tonge la mzazi likienda ndio anapeleka la kwake. Anauliza kwa nini? Anasema naogopa mimi kutia mkono mahala ambapo mzazi wangu katia jicho. Yaani pengine kashalenga kitu fulani, alafu mimi nikakichukua, hilo naliogopa. Haya ni mtoto wa siku hizi. Vile vya mzazi vikikaa vibaya pia anavipiga. Kaja mzazi kaeka kitu chake kwenye friji na mtoto anajua ncha hiki ni maalum, baba anakipenda, anakichukua. Kwa hivyo imamu alikuwa akifanya hivyo. Sisi katika kukua kwetu tulikuwa tukitoka mjini tukienda vijijini, tukienda wapi, tukiona maisha ya kule vijijini, shule zimefungwa, tunakwenda huko vijijini. Katika vitu tuliojifunza kule, ilikuwa yule babu akikaa pale siku hiyo pamepikwa kuna nyama na nini, watoto hawaokoti nyama mpaka waokotewe. Na ukitizama unaona kama ilikuwa kitu cha ajabu bwana, mambo gani haya? Lakini ilikuwa inafunza nidhamu. Na yule mzee mtu mzima pale anajua mwendo huu wa chakula hapa tulipofikia sasa, si haba nikimpa nyama. Maanake nyama haziliwi zikaisha, chakula kikabaki. Kwa hivyo anakwenda na wale watoto anamuokotea. Yaani mnakwenda kwa nidhamu. Lakini miaka hii tumekuwa watu wakubwa sasa, unakwenda kule kule kijijini, alafu kuna shughuli. Ona sinia likiwekwa pale, watu wanaanza nyama kwanza, zote zinachukuliwa, alafu ndo chakula kinaliwa. Hakuna nidhamu. Na ukikosa kule, basi ukija hata msikitini kuna chakula utakuwa hunayo pia. Leo tuko msikitini, hiyo nidhamu ipo? Na mtu hupimwa kwa vitu vidogo hivi, vinapima haiba ya mtu. Anaweza kuwa tajiri, ana uwezo, lakini chakula kikiwekwa anawaka roho tepetepe. Ni kweli. Anaweza kuwasha gari akatumia mafuta ya kuweza kununua kile chakula, lakini akakifata mahala, kwa sababu kiko mahala fulani. Chakula ni katika maeneo haiba ya mtu inaweza ikapimwa. Chakula, namna roho inavyokuwa tepetepe, anakuwa na waka. Kwa hivyo tulifundishwa na wazazi nidhamu ya kula, na Mtume aliwafundisha familia yake nidhamu ya kula, ambayo sisi leo hii hatuna. Katika mambo ambayo ni ya aibu leo hii, utaona jitu linakula huku linazungumza. Yaani hata ukiwa nje ya nyumba utasikia ule mdomo unavyozungumza, maana yake umejaa chakula. Sasa namna hiyo Mtume katufunza kwamba kuna adabu zake wakati wa kula, sio? Inatia aina fulani ya kinyaa. Meza, tonge, alafu zungumza, sio? Zina adabu za kuzungumza hizo. Usiwakirihishe, si haba kwamba baadhi ya chembe za chakula zitaruka. Haya ni mafunzo ya wazazi, walikuwa wakitulea namna hiyo, kwa sababu binadamu sio mnyama bwana. Binadamu ana nidhamu katika kila kitu. Yaani ana nidhamu hata katika kwenda haja. Yaani ile kwamba sasa unakwenda kutoa uchafu, pia kuna nidhamu. Ndio tofauti ya mwanadamu na nani? Na hayawani. Kwa hivyo tumetaka katika aya hii ambayo tunafundishwa kwamba Nabii Zakaria, Nabii Yahya alayhi salam, katika sifa zake, wa barran bi walidayhi, alikuwa akiwaheshimu na kuwasikiliza wazazi wake wawili. Tunamalizia kwa riwaya hii katika Biharul Anwar, inasema birru abaakum yabirrukum abnaukum, waheshimuni wazazi wenu, watoto wenu watakuheshimuni. Yani hapa nipe nikupe. Umeamua kufanya vituko, ngojea malipo yake ya kufanyiwa wewe nini? Vituko. Na yule mtoto anayesikia haya ajiandae kwamba ninavyovifanya hivi vitakuja kunitoa jasho kesho. Ndio maana Mungu anasema man jaa bil nani, anasema hivi wa man asaa fa alaiha. Qur'ani inasema na yeyote atakayefanya lisilo baya basi anajifanyia yeye mwenyewe, hamfanyii mwingine yoyote. Amali hazipotei, zinaendelea kuelea mpaka zinakurejea wewe. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.